Leo naenda zangu mtaani kuwauliza maswali washikaji zangu wa mtaani. Kama kawaida, swali ambalo naenda kuliuliza leo hii hapa, damu yako ya mwilini ni type C au HDMI? Aina yake ni type C au HDMI? Unaelewa maana ya HDMI? Unaelewa maana ya type C? Ehe, sasa tuende tukawaulize washikaji zetu wanasemaje mtaani. Cha muhimu ni kujifunza na kuenjoy. Yaani una smile huku unajifunza kichwani kwako kwamba HDMI ni nini na type C ni nini. Ndio maana ya Bamba Live. Kwa hiyo nakuomba sana uweze kusubscribe YouTube channel yetu na pia tufollow kwenye social media zetu za Instagram na TikTok. Pia tunapatikana kwa jina la Bamba Live. Kwenye Instagram andika Bamba Live utaniona pale, au sio? Sasa twenzetu tukaulize maswali mawili matatu. Cheche. Sema hi.
Hi.
Hello ladies.
Hello ladies.
I'm here for you.
I'm here for you.
Don't worry.
Don't worry.
I have money.
I have money.
Because
Because if Nanya so Call me.
Nanya. So call me. I don't sleep
I don't sleep
because of you.
Because for you.
Babies.
Babies.
Irudi hayo maneno.
Paellera. Venga, que las 2 de la tarde.
Yai. Nirudie tena maneno.
Hayo umesema.
I love for you babies. Call me F Nanya.
Ifunanya.
Yeah. Ndio hivyo.
Ah, ushamaliza. Kula cha. Sasa kwa majina unaitwa nani?
Yeah. Mimi jina langu la halisi la hapa Coco Beach naitwa H Baba, ila halisi kabisa kabisa naitwa William Rashidi.
Kwa nini H Baba?
H Baba mimi zamani nilikuwa dancer wake H Baba, kwa maana hiyo baadaye nilikuwa nimempenda kipindi yupo kwenye hiti, nilikuwa napenda sana nyimbo zake, kwa maana hiyo mpaka nikaamua mpaka kujiita hilo jina kutokana nilikuwa napenda sana hiti zake, song zake na kila kitu yani. Kwa maana nikaamua nisimtupe mwanetu, nikaamua bora nifanye kama na support kwa hilo jina.
Kumbe ushakuwa dancer?
Nishakuwa dancer.
No.
Kwa maana nyimbo zake nilikuwa nazifeel sana.
Sasa hivi unaweza kucheza au sasa hivi kidogo unaumwa?
Sasa hivi ndo na sasa hivi niko mgonjwa.
Sasa hivi mgonjwa. Umeniambia mguu wako unasumbua kidogo. Umefanya nini?
Hii hapa wana matatizo tu madogo madogo tu.
Na pole. Na binadamu anaangalia kupitia masikio au pua?
Binadamu anaangalia kupitia macho.
Umeelewa swali lakini?
Ya,
Nimekuuliza hivi, binadamu anatumia kuangalia kupitia masikio au pua?
ya.
Sasa macho yametoka wapi?
Binadamu anaangalia kupitia pua.
Narudia.
Ya.
Binadamu anaangalia kupitia masikio au macho?
Binadamu anaangalia kupitia macho.
Narudia tena.
Ya.
Binadamu anaangalia kupitia sikio au pua?
Binadamu anaangalia kupitia macho.
Kwa nini macho yametoka wapi?
Kwa sababu macho ndo naona ndo naweza nikatazama hivi nikawa nikikuangalia nikakujua wewe ni mtu fulani au sio bwana. Ila katika masikio inawezekana kwamba kama inakuwa anapumua, yanapumua kutokana na pita juu za kusema kwamba unapumua pamoja na pua. Kwa maana ndio maana nikikwambia macho, maana macho ndio nakutazama wewe na kuona na kujua wewe ni fulani au sio bwana. Lakini nikiziba macho siwezi kukujua wewe ni nani yani. Labda nichukue kwamba tafsiria ya kukuangalia wewe kwamba labda nipate sauti lako labda kama hivyo naweza nikakutambua, lakini kwamba siwezi kukutambua kama sitakuwa na macho.
Kuna tatizo limetokea hapa sasa hivi.
Yeah.
Ajali. Si ndio?
Ndio.
Inabidi uitangaze kama kwenye taarifa habari.
Sawa.
Unataja jina lako, unatangaza hiyo ajali au tutafute kitu kingine. Kipi ambacho unakiweza sana sana kutangaza?
Yeah.
Tutangaze nini? Matokeo ya mpira au tutangaze ajali au kuna wizi umetokea? Tuchague ni kitu gani unakiweza sana?
Inaweza ikachagua mwizi.
Mwizi, eh? Mwizi kidogo. Haya, kuna tukio limetokea sasa hivi la wizi. Inabidi sasa uripoti watu wasikie kwamba kuna tukio la wizi limefanyika maeneo haya ya Msasani.
Yeah.
Action.
Kwa kama mwizi inatakiwa nitoke nitangaze kama mwizi kwa kuona.
Yaani wewe ndio wewe nisikiza, wewe ndio mwandishi wa habari. Sasa ndio ripota huyu, yani wewe mmoja na kameramani.
Yeah.
Habari za sasa hizi ndugu mtazamaji wa TV yetu ya Bamba Live. Leo ushaelewa?
Nishakuelewa.
Sasa action.
Habari za mtangazaji
Bamba Live.
Bamba Live.
Anza upya.
Habari mtangazaji Bamba Live, kutokana na tukio lililotokea hapa la wizi. Kwa maana hiyo ndugu wasikilizaji na waonaji, natokea tuliangalie kwamba tuseme huyu mwizi alikuwa simu ya wateja wetu katika maeneo ya Coco Beach. Kwa maana hiyo tumeshamkamata mpaka sasa hivi yuko chini ya ulinzi. Kwa maana tuwasikilia tu maaskari waje kumchukua wakampeleke Oysterbay.
Mwizi alikimbilia kutokea wapi?
Mwizi alitokea baharini, akatoka pale akaenda akakopoa simu ya mzungu, akaondoka naye kile raia mwema, wakamkimbiza wakampata.
Mzungu aliongeaje kwa Kiingereza?
Hadi mzungu alikuwa too much. Yeah, too much. I'm sorry. Nani yangu, simu yangu imechukuliwa.
Mzungu anajua Kiswahili?
Ya, mzungu wa Bongo si unajua, mzungu wa Ilala.
Yeah, okay.
Voy a la playa, había subido la marea.
Hivi kikawaida damu yako ni type C au HDMI?
Ya, mimi damu yangu ni
Type C au HDMI?
Sidemoyo. Sidemoyo.
Nini?
Sidemoyo.
Ni damu gani hiyo?
Hii ni damu ambao group yangu group O.
Damu yako ni?
Group O.
Hiyo ya kwanza uliosema.
KFC.
Ah, unatuchanganya.
Yes, ndio hiyo, ndio mimi naambia KFC.
Okay, samahani nimekosea. Okay, sawa, baadaye.
Haya, sawa.
Bye.
Bye.
Waage watazamaji kwa Kiingereza kwamba unaondoka na siku nyingine ukionana na mimi utaongea. Haya, waambie.
For my friend, rafiki yangu kipenzi.
For English, for English.
Na sasa Kiingereza kidogo hapo baba.
Hivyo hivyo, wewe katafuta maneno bwana, muda unaenda. Tunataka tuondoke.
Yeah. So Hello.
hello. Kwanza na hello, umesikia?
Yeah.
Okay, hello.
Hello. Hi. Bye.
Kama kaa vipi hapo?
Maisha yanasemaje?
Maisha hayo hayo, mix ya kupambana nini, ndo maisha yetu ya kila siku.
Kwa nini watu wafupi wanadharaulika?
Kwa sababu cha kwanza, yani muonekano wetu ndo unafanya watu dharaulike. Alafu watu wafupi bwana, tulivyo sisi wabishi. Kwa hicho ndo kinachofanya sana tudharaulike.
Kwa nini ninyi ni wabishi sana?
Ni yani tuseme yani Mungu kila mtu anavyomuumba ana kasoro zake. Sasa na sisi kasoro hizo tunazo, lakini the same same so wote ni baadhi.
Do you speak English?
Kidogo sana.
Mfano nipe maneno yako yote ya Kiingereza ambayo unayajua.
Ni yale yale ya kawaida ya kila siku, kama mfano sisi hapa tuna maneno yetu ya kila siku yale.
Ndio useme hayo maneno ambayo unayajua yote.
Maneno ya kila siku ambayo unajua, kuna come, kuna go, kuna back, si unajua.
Haya, unganisha sentence hapo.
Hapo siwezi kuunganisha kwa sababu haiwezi kaunganisha.
Exclusive maana yake nini?
Exclusive. Kwa mimi ninavyojua exclusive
Ni mchezaji mpya wa mpira anasajiliwa au ni yule ambaye anaacha timu kwenda timu nyingine? Exclusive maana yake nini?
Hapo exclusive na mchezaji mpya kwenda timu nyingine, hapo ni vitu viwili tofauti. Yaani umeuliza swali mawili tofauti hapo.
Sawa, exclusive ni nini?
Exclusive yani mimi namaanisha kwamba ni kitu kama kilicho bora, yani same same kitu kama kilicho bora, yani exclusive. Au yani kama ongera ambayo imepitiliza.
Hey! Umfele mbuso sasa mwana.
Ulisomea wapi tajiri ya mambo?
Shule zetu sema sijasoma, yani ni utashi wangu kwa sababu sijasoma sana English.
Kwa hiyo damu yako ya mwilini ni HDMI au type C?
Damu yangu ya mwilini sio HDMI wala sio type C.
Ni nini?
Ni group A plus.
A plus. Kwa hiyo kwa Kiswahili A plus inatamkwaje?
A msalaba.
A A msalaba.
Yani A kuzidisha tuseme.
Aha, ndo maana yake. Unaweza kutuimbia nyimbo yoyote unayojua kichwani?
Zipo nyingi sasa. Nigeria, Tanzania.
Yoyote tu, hamna yoyote tu unayotaka.
Ambayo ipo kichwani.
Unaweza kuimba kwa ufasaha kabisa.
Clear kabisa.
Clear kabisa taji.
Hizi zipo ambazo naweza nikaimba za Tanzania, za ndani ya Tanzania hapa.
Kwa mfano. Si uimbe sasa, mbona muda unaenda?
Tulikutana Bongo Mikocheni, nipo zangu bichi nalo upepo wa bahari, alinipita kama meli, akiyumba yumba akidondosha kishenzi. Oh, Mikocheni kamfata ukazani zombi, habari gani mbona uko loli, jina ni nani? Akasema Zali, nikamwambia aje aje nyumbani kwangu ni kwake, nimshike wapi ndo aje, natangoja sana nile na siku na mchana, niishi naye daima na dawama, ila namaanisha kwamba ndo tushawana.
Aje shawana. Na mpenzi msikilizaji, hawavumi lakini wapo.
Yeah.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Lugano Suleimani Msimbe.
Ni mwanamuziki?
Jina langu hapana, sio mwanamuziki ila napenda muziki.
Unapenda muziki?
Yeah.
No.
Yeah.
Ushawahi kutamani kwenda jeshini?
Na katika ndoto ambazo maana hata kwa shule ya msingi unaulizwa ni ndoto yako ni nini? Ndoto yangu moja ambayo nilikataaga ni kitu cha kwanza ni jeshini, japo familia yangu wenyewe.
Sasa mbona umevaa hii nani kama wanajeshi? Unatutisha.
Hii akidani kama wanajeshi, hii sio wanajeshi, hii ni epo ambalo limechorwa hapa. Kwa hiyo sema kama nimevaa iPhone.
Ni epo. Epo kwa Kiingereza inaitwaje?
Epo kwa Kiingereza linaitwaje? Epo kwa Kiingereza, sasa hii epo yenyewe ni kwa Kiingereza. Sasa sidhani kama ina maana nyingine tofauti.
Kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili hapo tunasema tofaa.
To?
Tofaa.
Ndo epo eh?
Kwa Kiswahili.
Eti jamani ni kweli jamani? Epo kwa Kiingereza inaitwaje jamani? Amesema tofali.
Tofaa, sio tofali.
Tofaa.
Yeah. Kwa Kiswahili, yeah.
Tofaa kweli? Mimi unajua sijui. Wewe ni Google. Wewe umepata wapi wapi wewe?
Nimepata wapi?
Hilo jina.
Sasa nishawe na mimi kutafuta kitu kama hicho kwa epo kwa kuliweka kwa Kiswahili.
Epo.
Hicho ni Kiingereza, kwa Kiswahili nikamwambia ni tofaa.
Ni sawa kweli? Basi mimi kweli silijui hili.
Kweli? Yani ndio Kiswahili chake hivyo ni tofaa. Umeliona?
Si anaona internet inasumbua.
Sawa, lakini ndio hivyo.
Na okay.
Yeah.
Haya, kitu gani tumalizie labda? Muda unaturuhusu kabisa.
Chochote unachopenda wewe tumalizie.
Mimi napenda ulie.
Nilie? Sasa nilie kwa staili gani? Nilie staili ya msiba, nilie staili imepata majanga.
Ilia style ya msiba.
Which style ya msiba.
Msiba mkubwa.
Msiba mkubwa. Kwanza sisi wanaume katika vitu vyote tukipokea uwaga uliaji wetu tofauti na wanawake.
Hebu lia.
Uliaji wa kiume sasa.
Acha kukimbia kimbia.
Imeniuma sana. Imeniuma sana sasa nikifikiria hiyo msiba. Umenigusa, umeniuma. Mungu atatuafu kwa kweli. Mungu atatuafu na hii italipwa hii. Hii haiwezekani. Jana nimetoka kuonana naye, leo naenda na maji. Mungu wewe, umekosea nini? Bora ungenichukua mimi.
Oya vipi?
Fresh kaka, vipi?
Uko poa kabisa?
Kabisa kaka.
Unyama.
Kama kawa.
Kipi kinakuumiza katika mahusiano?
Katika mahusiano kama bwana, mimi hapa mimi nilikuwa sina maana yake, mimi hapa mpaka naoa nilikuwa sina mahusiano yoyote.
Kwa hiyo hujawahi kupitia shida yoyote ya mahusiano?
Sijawahi kupita shida ya mahusiano. Mimi nakuja kupata mahusiano hivyo kuya kuoa ndio mahusiano na nini eh. Sijapata mahusiano. Shida ya mahusiano.
Katika washikaji zako, si ndio? Kipi ambacho mara nyingi wanakuhadisiaga alafu unasema hawa jamaa kweli wanaumia kweli au uongo?
Anasema katika njia ya mapenzi.
Mapenzi eh. Ehe.
Nasema bwana wewe ukija kuoa utapata shida. Mimi nawaambiaga bwana wewe kuoa mwenza wako unampangilia vizuri akuelewe unachokifanya nini. Ila bila kumpangilia unachokifanya nini, wewe atakusumbua tu, mwekee mikakati yako.
Yaani ni masuala ya fedha.
Ehe, mimi hapa nilikuwa nakaa na za zamani. Waniambia hivi, chagua vyote, kosea vyote sio kuoa. Nikawa nasikiliza. Si ndio maana mimi nikafuata nyendo zile zile.
Katika kuoa nikapata mwenza wangu, tulielewana, tunakaa vitu tunaelewana, mipango inaenda sawa.
Sasa
Upo na mimi nakusikiza wewe. Aka upo na nakusikiza wewe kwenye maiki.
Jesus! Jesus!
Shey na eyes dey pain me abi wetin be this?
Oh, sorry, sorry, sorry. Don't cry, don't cry.
Hajanipa squash yote.
Squash ni nini?
Squash changamoto.
Changamoto ni nini?
Anaita jamaa kule.
Changamoto ni nini?
Yaani nani yani changamoto ni kitu ambacho kinakuumiza akili, kinakuchanganya, yani kinakuweka sawa, mtu anakuvibrate tu.
Vibrate ni nini?
Yaani vibrate ni mtu anaanza kukustua tu yani.
Kushtua ni nini?
Yaani kukustua, yani muda wote umekaa nakwambia oa vipi?
Oya vipi ni nini?
Oa vipi ina maana kutingisha.
Kutingisha ni nini?
Kutingisha si kustua.
Kushtua ni nini?
Ndio kutingisha.
Kutingisha ni nini?
Kukustua.
Kushtua ni nini?
Ni kutingisha huko huko kustua.
Kwani kushtua ni nini?
Kustua ina maana anakuja kwa nyuma na kustua.
Kutingisha ni nini?
Kutingisha ndio hivyo hivyo na kustua, ukaona kwa makelele ndio hivyo.
Hebu mshtue mtu.
Mtu akastuka ujue kuna nini? Anastuka mtu hapo.
Kabisa. 146,550 ukitoa 1,225,000 unabaki shilingi ngapi?
Laki moja
1,025,000 260,000 ukitoa 165,660.
Aingia akilini. Yaani milioni moja 665,000 utoa milioni moja nani inakuwa vipi?
Sikiliza kwa makini.
Nakusikiliza vizuri.
1,656,000. Ukitoa 166,000
Inabaki 856,000.
Elfu ngapi?
Inabaki 856,000.
Laki?
856,000.
Ukitoa
Inakuwa 856,200.
Hebu rudia swali.
856,000 ukitoa 856,000 inakuwa 226,000.
Mimi ndo nimeuliza hilo swali.
Hilo swali lako hilo ni gumu. Hiyo ni gumu, hilo inaumiza akili. Inataka ito customer care aliyosoma zaidi.
Wewe sio customer care.
Mimi customer care lakini sio kama Customer care ina maana ni mtu ambaye anampokea mteja.
Customer care ni nani?
Kuna shefu. Sasa mimi ni shefu.
Wewe sio customer care.
Mimi shefu wewe.
Shefu ni nani?
Shefu ni mtu wa kupika pika vitu vitamu.
Tofauti wake ni nini?
Utofauti wake yani kuna ule kumsikiza mteja na kuna jikoni.
Chef anavaa weapon ya rangi gani na customer care anavaa nani?
Shefu anavaa apron nyeupe. Apron nyeupe. Ndio anavaa shefu.
Jina lako ni nani?
Jina langu mimi ndo Sauti ya Zege.
Irudia maneno kutoka kule kuja huku.
Maneno ya Sauti ya Zege au maneno ya shefu?
Sauti ya Zege.
Sauti ya Zege.
Tokea nyuma kuja mbele.
Tokea nyuma inaitwa Zege Sauti.
Spelling.
Zege Sauti.
Spelling.
Zege Sauti.
Spelling. So hizo sio spelling.
Zege Sauti, Sauti ya Zege.
Spelling zake unazijua?
Spelling zake.
Za Sauti ya Zege.
Spelling zake nachanganya kidogo.
Kwa nini unachanganya? Mambo.
Poa vipi?
Tuma salamu kwa watu watatu.
Hapo nampa salamu mwanangu mmoja.
Taratibu sasa.
Kuna mwanangu mmoja Eh?
Unatuma kwa sababu kwa nani wa kwanza? Salamu kwanza unatuma kwa nani?
Salamu ya kwanza natuma kwa mwanangu mmoja anaitwa Kajo, yupo baharini. Ana kofia yake nyekundu haitoki muda wote hiyo.
Itakuwa na nani ina majini hiyo. Salamu ya pili.
Salamu ya pili kuna Suzali. Suzali the best. Ana kofia hiyo anavaa kishefu.
Okay, salamu ya tatu.
Salamu ya tatu kuna mwanangu nani? Lauchejo.
Uchejo.
Lauchejo.
Salamu ya nne.
Salamu ya nne ndo John Mapenzi.
John Mapenzi. Sawa, waage waandishi wa waage watazamaji kwamba waambie kwamba ninaondoka sasa hivi naendelea kwenda kufanya shughuli zangu kwa Kiingereza.
Hey, my friend, is come back. Come back next time. Oh, customer care, cassava, sweet potato, fish, barbecue is come back.
Okay, thanks.
It's okay.
Okay, you're welcome.
My friend.
Okay.
Había subido la mare encontré una paella.
Nini tofauti wa mashavu na mwanya?
Nini tofauti wa mashavu na mwanya? Tofauti wa mashavu na mwanya yani ni mashavu ni yani ni kama vile nini tuseme yani. Ah, swali lako gumu.
Shika bega. Bega.
Bega limeshika.
Shika bega.
Asa hiyo bega ni hili. Shika tai.
Shika bega.
Nimeshika.
Bega. Jesus! Shika bega.
Nimeshika bega.
Shika bega bega bega.
Oh, sorry, sorry, sorry. Don't cry, don't cry.
Shika vizuri, shika vizuri. Shika bega bega bega. Piga bega mara tatu. 1 2 3. Tunahesabu wote. Shika bega. 1 2 3. Shika bega. Sawa. Tuma salamu kwa watu watatu.
Watu watatu natuma kwa salamu Mchuja. Natuma salamu kwa Figo. Natuma kwa salamu kwa mamangu mzazi anaitwa Elizabeth Michael John.
Katika mwili wako, si ndio? Damu yako ni type C au HDMI? Yani
Damu yangu
ni type C, ile type C, si ndio? Au HDMI. Yani kutokana na unajua kila mtu ana aina yake ya damu. Si nyekundu lakini?
Type Ni nyekundu.
Kwa sababu kuna watu wana damu nyeusi. Ni type C au HDMI?
Damu yangu sio type C wala sio HDMI.
Ni nini?
Damu yangu ni damu.
Sasa inakuwa zina utofauti kutokana na ili, kwa mfano kuna mwingine anaweza kapimwa labda ikikutana na HDMI ndo amchangie mtu wa HDMI. Kama ni type C amchangie mtu wa type C. Yaani kuna kwa sasa wewe damu yako unavyohisi hata kama hujawahi kupima ni HDMI au type C?
Mimi kwa kuhisi naweza nikakudanganya.
Aka sasa sisi unajua kwa mfano sisi watu warefu, mimi kwa mfano mimi ni HDMI damu yangu kwa sababu ni mrefu. Ila wewe nimekupita kidogo, sio sana. Unaona futi ngapi za ujazo?
Mimi futi zangu hata 4.5 au 5 kuendelea.
Kwa hiyo damu yako ni type C au HDMI?
Damu yangu HDMI.
Kwa nini watu wa HDMI ni warefu sana? Damu zao.
Kwa nini watu ni warefu sana?
Wenye damu za HDMI.
Wanategemeana.
Kwa mfano
Yaani unaweza kuta labda kwa mfano hapo sijui nikutafsirie vipi.
Anitafsirie tu, kuna Wamasai ni warefu, Wasomali, HDMI wao zote, Wasukuma.
Wasukuma.
So tunakusemea ni kama kanda ya ziwa au kaskazini. Mi nimetokea kaskazini.
Yaani ni tuseme labda ni kama mila zao, yaani ni kama walivyo, yani labda mila zao tuseme.
Ndio zinafanya waonekane wana damu ya HDMI.
Labda wanaonekana damu ya HDMI kwa maana ni unakuta labda ni warefu.
Ah. Why?
HDMI ni nini?
HDMI. HDMI ni kitu kikubwa ambacho hata mimi mwenyewe siwezi nikakitaja, sijakijua lakini nitataja tu.
Utafanyaje?
HDMI sijakijua ila kitu nitataja tu.
Mbona hujakijua? Sema sambusa sambusa.
Eh?
Sema sambusa sambusa kwa sauti.
Sambusa sambusa.
Kwa sauti.
Sambusa sambusa sambusa.
Mpaka yule jamaa asikie kule.
Sauti yangu sidhani kama inafika.
Sauti yako ni ndogo. Katika mashavu na macho kipi kinang'aa?
Kati ya mashavu na macho. Mashavu na macho.
Kipi kinang'aa?
Hamna, vyote vinang'aa. Ila kinachong'aa sana macho.
Mashavu yanang'aa. Mbona mashavu yako yanang'aa sana?
Yaani kulingana kuna aina, kuna watu baadhi, kuna kama huyo brother alivyo mweupe hapo ndo anang'aa. Ila ukimwangalia macho yake mwambie afumbue macho na anang'aa zaidi zaidi hata kuliko mashavu.
Natumaini umeweza kuenjoy show pendwa kabisa Bamba Live. Mimi ni Tobio Bibo Kate Bades Mtumbadi, nyuma kamera ni Joshua. Tuko zetu mtaani na maswali ambayo tumeenda kuyauliza ni mengi. Nilikuwa na swali moja lakini maswali mengine yamezalika humo humo ndani. Ndio kawaida ya Bamba Live. Unaweza ukaenda ukafanya vitu vingine zaidi. Tukutane wakati mwingine mida kama hii hii. Endelea kuenjoy, vipindi vingine vinaendelea hapa hapa, au sio? Cheka Plus.
So issue. Leo sifungue kipindi. Hivi medulla oblongata inapatikana wapi?
Wewe mshikaji mimi simjui rafiki yangu.
Woza. Usoka kushow Bob Cat na nyuma kamera ni Jishome.